إنما الأعمال بالنيات.
Na ndiyo ikawa ni sunna ndani ya siku hii ya leo umma huu kutekeleza hii ibada tukufu, kuweka kumbukumbu na sheria ambazo ameiongoza Allah tabaraka wa taala na mtume wake. Ndugu zangu Waislamu, yaumun nahar, siku ya kuchinja, yaumu hajjul akbar, siku ya Idi kubwa. Ndugu zangu Waislamu, leo ni siku tukufu. Allah tabaraka wa taala ametufundisha kupitia muongozo wa mtume alayhi salatu wassalam, watu washughulike na ibada tukufu ya kuchinja. Kwa hakika leo Allah tabaraka wa taala ameitukuza kupitia ulimi wa mtume alayhi salatu wassalam, namna ilivyokuwa siku ya leo siku tukufu, siku adhim, siku ambayo amesema alayhi salatu wassalam, inna a'zama al-ayyamu 'inda Allah yawmun nahr, hakika siku kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala ni siku ya kuchinja. Thumma yawmul qarr, thumma yawmul qarr ay yawmul istiqrar biminna, siku inayofuata ni siku ya tarehe 11, tarehe 12 na tarehe 13 ndani ya haya masiku ya mfuatano. Zote hizi Allah tabaraka wa taala amezitukuza, na sunna ya kuchinja itaendelea siku tatu. Leo ni siku ya 10 katika makumi matukufu, ndiyo siku ya Eid, siku ya Eid al-Udhiya, siku ya Eid ya kuchinja. Ndugu zangu Waislamu, wale ambao Allah tabaraka wa taala amewajaalia uwezo watekeleze hii ibada tukufu ili wapate fadhila za Allah tabaraka wa taala, na wahakikishe katika kutekeleza ibada hii tukufu wanafuata muongozo ambao Allah tabaraka wa taala ametufundisha na mtume wake sallallahu alayhi wasallam ametufundisha juu ya ibada ya kuchinja. Ni ibada tukufu. Ndugu zangu Waislamu, dini hii ina mila yake. Kila mila zina dasturi na mienendo tofauti. Mila na dasturi ya dini hii, kuchinja ni katika siku ya Idi kubwa. Fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na chinja. Unapochinja uchinje kwa ajili ya Mola wako, usichinje kwa ajili ya mizimu, usichinje kwa ajili ya mashetani. Mwelekee Allah tabaraka wa taala na umtakasie ibada. Fuata adabu za kuchinja. Hapa hatuna muda wa kuzieleza habari hizi, ni habari ambazo mashehe zetu wanatueleza nidhamu hizi katika masajid mbalimbali na manabari mbalimbali zinazungumza habari hizi. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, itakase nafsi yako juu ya kutekeleza ibada hii, kwani unatekeleza ibada hii kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, wala hufanyi kwa kitu kingine. Allah tabaraka wa taala ana malipo makubwa kwa mja wake ambaye amemwelekea Mola wake katika hii ibada tukufu. Ndugu zangu Waislamu, Allah tabaraka wa taala anasema, alam ya'lam anna Allah yuqbalu tauba an ibadihi, Mwenyezi Mungu hupokea toba kwa waja wake. Wa ya'khudhu sadaqat, wa ya'khudhu sadaqat, Allah huchukua sadaka. Neno akhadha ni kuchukua, na neno iltibas, iktabas ni kuchukua kwa ujuzi. Amma akhadha ni kuchukua kwa mikono namna hii. Allah huchukua sadaka yako. Fakhri iliyoje! Unachinja kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Mchukuaji wa kwanza wa sadaka yako ni Allah tabaraka wa taala. Kuwa mwema, kuwa mnyenyekevu juu ya kutoa sadaka yako, usiwaudhi wale ambao unawapa. Allah tabaraka wa taala ametuongoza, wakulu minha, kula katika sehemu hiyo nyama, wa at'imul ba'isatul faqir, walisheni wenye njaa wale wenye dhiki, mafukara. Ndugu zangu Waislamu, mnyenyekee yule ambaye unatoa sadaka yako, ndio unaambiwa alyadul ula khairun inda Allah min alyadi sufla, mkono wa juu ni bora mbele ya Allah tabaraka wa taala kuliko mkono wa chini. Limadha? Lianna Allah tabaraka wa taala ya'khudhu sadaqatak, Mwenyezi Mungu huchukua sadaka yako. Nyenyekea katika sadaka yako, usiweke watu foleni. Wewe uko na Mola wako subhanahu wa ta'ala. Usiweke watu kuwapa kero, ukawaudhi, ukawasononesha, njoo baadaye, fanya hivi. Nyenyekea katika ibada yako tukufu. Allah tabaraka wa taala hupokea malipo ya wale ambao wanafuata maagizo ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, leo Allah tabaraka wa taala ametufundisha siku ya leo tukufu Tumeifungua kwa swala ya Eid ikiandama na takbira mbalimbali juu ya kumtukuza Allah tabaraka wa taala, lianna Allah akbar, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mtukufu. Allah tabaraka wa taala ndiye aliyeumba mbingu na ardhi, yeye ndiyo mtukufu. Kila mara shaair alislam yathibitisha ukubwa wa Allah tabaraka wa taala, ibakie ndani ya nafsi ya mtu, anatambua ukubwa wa Allah tabaraka wa taala. Usiangalie jaha ya mtu, usiangalie mali ya mtu, usiangalie cheo cha mtu, juu ya kufuata awamirillahi tabaraka wa taala na kujiepusha na maharimillahi tabaraka wa taala. Mnyenyekee Mola wako subhanahu wa taala ndani ya adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, ndani ya adhana. Kadhalika katika iqama unaswali wewe Allahu akbar, unafungua swala kwa Allahu akbar, unarukua Allahu akbar, unasujudu baina ya sijida mbili Allahu akbar, kullu makanun Allahu akbar, wa inda takbir al-Eid Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, li'azamihi wa sha'nihi subhanahu wa ta'ala, ukubwa wake na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Usiweke kitu mbele yako, usiangalie mtu kukupapasa papasa na kutaka jaha na kutaka kunyenyekewa na watu. Mwelekee Mola wako subhanahu wa ta'ala, kuwa na mutawadhi inda Allah subhanahu wa ta'ala. Neno hili lathibitisha upweke wa Allah tabaraka wa ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni wa pekee, peke yake ndiyo ambaye anayeabudiwa, peke yake ndiye ambaye anatakaswa katika ibada, wala si yoyote. Utaona ndugu yangu Muislamu, mafundisho haya yanatukumbusha juu ya msingi muhimu ambao ndio lengo la kukusudia kuzungumza leo. Tunakusudia kuchukua ufahamu fulani ili kukumbusha umma juu ya masala muhimu katika kadhia ya tauhid. Jambo la kwanza kabisa katika Uislamu, tauhidillahi tabaraka wa taala. Lau ukimshirikisha Allah tabaraka wa taala, swala zako, saumu zako, hija zako, sadaka zako, bikunu habaan manthura, hazina malipo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu atulinde juu ya jambo kama hili. Kwa hiyo mitume wote wamekuja kumpwekesha Allah tabaraka wa taala, mitume wote wamekuja kuwafundisha umma wamwabudu Allah tabaraka wa taala, fala tushriku bihi shay'a, wala wasimshirikishe na chochote. Kwa hiyo umma umegawanyika pande mbili, ashabul maasi wal fusuq, na watu wema, watu waumini na makafiri, wacha Mungu na waovu. Watu wamegawanyika katika makundi kama haya. Mimi na wewe juu yetu kuangalia uko upande gani wewe. Waovu Allah tabaraka wa taala afdhahum, amewafedhehesha tabia zao na akhlaq zao. Akasema Allah tabaraka wa taala, wa idha dhakara Allahu wahda, anapotaja Mwenyezi Mungu mmoja, ishma'azzat qulubu alladhina la yu'minun, hupata tabu nyoyo za wale ambao hawana imani. Ishma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah wa idha dhukira alladhina min dunihi idha hum yastabshirun, akitajwa asiyekuwa Allah utawaona wanavyofurahika. Angalia mitihani tunapopewa, maradhi, mashakili ya kazi. Mtu ukimwambia mlilie Mola wako anapata tabu, anapata shida, lakini ukimwambia kuna mtaalamu, huyu jamaa ni mzuri kwa shughuli, leta mchele, leta chumvi ya mawe, idhahum yastabshirun, utawaona wanavyofurahika. Haya ni maradhi ndani ya moyo. Aqabahum Allah, Mwenyezi Mungu anawaadhibu kwa kuwapa nafsi chafu, kwa kuwapa nafsi iliyojaa madhambi yaliyokaa yakagandamana katika kufuru. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapigia mfano wale ambao wameshikamana na tauhid na wale ambao hawataki neno la tauhid. Akasema Allah tabaraka wa Ta'ala, idha sami'a at-tauhid kaannahum humrun mustanfira. Ukiwaeleza maneno ya haki, kaannahum humrun mustanfira, kana kwamba mapunda yenye kukimbia. Farrat min qaswara, yanakimbia simba. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhu, walhumr jamu alhimar wa qaswara huwa alasad. Namna unavyomuona wanyama Wanavyokimbia simba unapoizungumza haki, ahli albatil hawana utulivu, ndivyo wanavyokimbia, hawawezi kutulia hapo, hawawezi wakapata utulivu. Hivi wamekosa mawaidha hawa? Hana cha kuzungumza huyo. Hizi ni nafsi khabith, afdhahum, Mwenyezi Mungu anawafedhehesha. Haki inapodhihiri, kaannahum humrun mustanfira farrat min qaswara, kana kwamba mapunda yanakimbia. Namna yanavyokimbia simba, yanatafuta mambo sahali sahali, mambo mepesi mepesi, hawataki kusimama katika haki. Wamekalia kudhulumu, wamekalia kula haki za watu, wamekalia mambo ya ufusuku wal maasi. Wakasifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sifa zao, kaannahum humrun mustanfira farrat min qaswara. Ndugu zangu Waislamu, Allah tabaraka wa Ta'ala amewapigia mfano, wa idha dhakarta rabbuka fil Qur'an wahdahu wallaw ala adbarihim nufura. Utawaona wallaw ala adbarihim nufura, namna wanavyoipa mgongo haki, hali ya kughadhibika, hali ya kughadhibika, hawana furaha, hawana utulivu, ni kwa sababu wameshikamana na batil. Waja'alna ala qulubihim akinna an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra. Allah naye tabaraka wa taala anatufahamisha, anawatia katika masikio, katika nyoyo zao akinna, anaweka kifuniko, an yafqahuhu, hawawezi kuielewa haki hata umwambie nini, madam anashikamana na batil, anashikamana na ushirikina, huna lugha ya kumwambia. Baada ya Qur'ani hakuna lugha ya kumfundisha huyo mtu. Mwenyezi Mungu naye anamwadhibu, waja'alna ala qulubihim akinna an yafqahu wa fi adhanihim waqran, na katika masikio yao Mwenyezi Mungu anatia vizubo. Na hii ndiyo tafsiri ya aya, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Haya ndiyo maisha ya dhiki iliyokusudiwa katika hii aya. Unafikiri dhiki ni kitu gani? Dhiki ya chakula? La, la, la. Si dhiki ya chakula. Dhiki ya malabis? La, la. Ya mavazi? La. Ya vipando vya fahari? La, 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 la. Ni dhiki, dhiki ya kuikubali haki. Anagandamana na ushirikina, anang'ang'ania kufru, anang'ang'ania dhulma, hajali kudhulumu. Yuko tayari kumdhulumu mjane, yuko tayari kumdhulumu mtoto yatima, yuko tayari kutoa nafsi ya mtu. Hadha aqabahum Allah, Mwenyezi Mungu anawaadhibu. Fa inna lahum ma'ishatan dhanka, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, wanajaliwa maisha ya dhiki hapa duniani. Ndugu zangu Waislamu, aina ad-durus wal ibra, iko wapi darsa fi hayati Ibrahima wa Muhammadin alayhim assalam, juu ya maisha Nabii Ibrahim na maisha Nabii Muhammad alayhi salam, iko wapi ibra? Aina taqwa, iko wapi ucha Mungu? Walwidda, iko wapi mapenzi? Watadhhiya, iko wapi kujitolea katika safu za Uislamu? Leo bughdha imetawala safu za Uislamu, chuki zimeenea kila mahali, mpaka ndani ya misikiti, mpaka mashehe, mpaka viongozi wa misikiti, mpaka taasisi, hakuna anayempenda mwenzake. Sifa ya waumini wanapendana. Kwa nini hawapendani? Kitu kinachowaunganisha ni tauhidi llahi tabaraka wa taala, imeponyoka katika nafsi ya waumini. Aqabana Allah, Mwenyezi Mungu anatuadhibu kwa bughdha na chuki na kushikamana na maovu. Kila mahali, kona zote zimeenea dhulma, batili imeenea kila mahali. Tunaogopana kuambiana haki. Mkubwa anajiona ni yeye, analoamua ni yeye, mambo yanaenda kombo. Iko wapi ucha Mungu? Alikuwa Ibrahim, kana Ibrahim awahun halim, awahun halim, alikuwa ananyenyekea kwa Mola wake, muniban ila rabbih, anaelekea kwa Mola wake, halimun, mpole, mnyenyekevu. Na ndivyo alivyokuwa Muhammad alayhi salatu wasalam li ashabihi, kwa masahaba wake, ruhamau bainahum, akiwapenda masahaba wake, akiwanyenyekea, bawa la huruma na unyenyekevu. Viongozi tuoneshe mapenzi kwa wananchi, kwa waumini wetu. Viongozi wanatakiwa wajue majukumu yao. Nini swala la majukumu? Ibrahim alayhi salam alikuwa ni kiongozi wa umma, kana ummatan lillah Qanitan lillah, alikuwa ni umma, msimamo wake ulionyesha uimara wake. Kadhalika Muhammad ibn Abdullah salawatullahi wa salamuhu alayhi alikuwa na msimamo. Viongozi tuoneshe majukumu yetu na namna ya kudhibiti mambo ya umma, ama sivyo tutakuja kuulizwa mbele ya Allah tabarak wa taala. Leo umma hauna mwelekeo. Kipigia mfano mdogo kwa ikhlas, hatuna haja ya malumbano. Ni wakati wa kukaa kuzungumza farka za mwezi. Farka ya mwezi iweke katika fiqh al-Islam, mizani ya Islam kwetu sisi ahlu sunna wal jamaa inazungumza nini? Ni farka ambayo inatufarakanisha? La. Ni farka ambayo inakutoa katika Uislamu? La. Ni farka ambayo inakutoa katika mila? La. Inakuharibia ibada? La. Farka ipo farka kulingana na ufahamu. Kila mmoja ameshika msimamo wake vile alivyoelewa ndivyo. Ni sote ndugu, hatuwezi tukasema upande mmoja wako batil, upande mmoja wamekosea, upande mmoja makafiri. Hatujafikia huko wala hatutofikia huko. Ni ndugu zetu, vipenzi vyetu, udugu wetu ni mkubwa kuliko farakano baina yetu. Kwa hiyo tashangaa viongozi wanapoteza muda kuzungumza masala haya, masaa kemkem, ma TV, maredio hayana habari ila kutangaza farka baina ya umma. Mambo haya si ya kuzungumza. Angalieni majukumu yenu. Watoto wanamaliza shule, wapi wanakwenda? Wanamaliza shule ya msingi primary, wanamaliza secondary. Enyi viongozi, wallahi mtakuja kuulizwa. Usifurahie wewe kuwa mwenyekiti, mwenye meza, usifikirie vyeo hicho kwamba ni fakhri, mtakuja kuulizwa. Wajane nini tunawaangalia? Mambo mangapi muhimu? Waislamu wana kiu ya umoja, Waislamu wana kiu ya maendeleo, Waislamu wana kiu ya mipango itakayopangwa kielimu. Leo viongozi wetu wanadharau wasomi. Mwenyekiti ndiyo mkubwa, msomi hana nafasi. Mwenyekiti anamfukuza msomi, anataka kukupangia khutba. Umekuwa nani wewe? Nani wewe? Huna elimu, unajiweka kimbelembele. Nani wewe? Umefukuza wangapi wewe? Na hii imeenea ulimwengu wote. Mwenyekiti ndiyo mpe cheo. Ndugu zangu Waislamu, ni adhabu min indillahi tabaraka wa taala, kwa sababu tumeacha misimamo ya haki. Tuangalie majukumu yetu, tuangalie maslahi ya umma. Umma una kiu ya maendeleo, wajane hawana pa kuelekea. Ndugu zangu Waislamu, tuweke program za kuendeleza umma huu. Vijana wapi watakwenda? Mimi na wewe, watoto wangu wanaharibika. Nani atakayetengeneza umma huu? Madawa ya kulevya, majanga aina mbalimbali, masala ya musician, music imewatawala music watoto. Watoto wetu leo wanatuvalia matako nje. Nani anauliza hili swala? Nani anaangalia watoto wanaharibika? Mwanamume anatamba kama mwanamke, haoni yeye ashughulike kutafuta kazi, anajipodoa masaa kadhaa. Mtoto wako anapoteza muda katika kujipodoa. Msanii, msanii. Hii ndio sura ya Uislamu. Viongozi mko wapi? Viongozi mko wapi? Mashehe tuko wapi? Umma unaangamia. Ni mambo ya kukaa na kupanga program, si wakati wa kuzungumza mizozo, si wakati sasa wa kudili na mtu binafsi. Umma unahitajia umoja, umma unahitajia kiongozi. Dhiki zimewajaa watu, hatuna pa kukimbilia. Auqaf, wakfu mbalimbali hazina pa kusimamia. Leo wakfu ziko katika mikono ya watu na yajulikana katika Uislamu, dini haiendi mpaka mali, na mali ni nyenzo muhimu ya kuendeleza umma wa Kiislamu. Pasina mali haiwezi kwenda dini. Dini inakwenda kupitia mali. Wajahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Allah ameanza mali. Leo mashekhe wamekuwa waoga, leo maustadhi wamekuwa waoga. Ndugu zangu Waislamu, tumche Allah tabarak wa taala, tuangalie maslahi ya umma, tuangalie maslahi ya wajane wetu, tuangalie maslahi ya mabanati wetu. Mabanati wana mwelekeo gani? Tukae na wataalamu, tuwaheshimu wasomi, tukae nao mezani, watuchoree mstari fulani ya kutuongoza katika miongozo ya sawa, ili tuende sawa. Hatulazimishi watu kufuata Dira ya mtu anayotaka. Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah anatuambia, fala yajuzu lilalim, haijuzu kwa wanachuoni, an yalzima nnasa, kuwalazimisha watu, ala madhhabihi, juu ya kufuata msimamo wake, kwamba funga kwa msimamo wangu, la thumma la, kila mmoja atafuata vile anaona ni sawa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu ya kwamba tushikamane na haki, tushikamane na uadilifu, tuwaambie viongozi wetu hapa ni hivi, hapa ni hivi, tusichekeane. Si wakati wa kuchekeana, si wakati wa kuoneana aibu. Na hii ndiyo adala, na hii ndiyo msimamo wa Uislamu. Hatukuambiwa tuwaadhirishe watu, hatukuambiwa kuwatukana watu. Heshima itakuweko pale pale, wala haifai kuwadharau watu na kuwatukana hadharani. Tunachotaka kuzungumza usawa na ukweli. Msisapoti visivyofaa kusapotiwa. Utasikia huku wanaita hivi, umma mzima unakwenda, tunambeba shekhe juu juu, hawa wengine wakiwaita tunakwenda, tunambeba shekhe juu juu. La takun imma, usiwe imma kama bendera yafata upepo. Simama sawa sawa, muamini Mola wako, thumma istaqim, simama sawa sawa. Aungulike mwenye kuungulika, aungulike. Sililii kupendwa, sililii kupendwa. Haki nimeifikisha, Mwenyezi Mungu ni shahidi. Waliliao kupendwa ni wanawake. Ndugu zangu Waislamu, fattaqullaha ya ibadallah. Hukuwahi kuchinja leo, bado una nafasi ya kuchinja. Leo ni siku tukufu ya kuchinja, ni siku adhimu. Kadhalika kesho una siku ya kuchinja, kesho kutwa una siku ya kuchinja, na kesho kutwa yake una siku ya kuchinja. Tarehe 10, 11, 12, 13, zote hizi ni siku za kuchinja mpaka wakati wa maghrib, na ni siku za takbira. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ili kupata fadhila hizi tumnyenyekee Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unapochinja mnyama, kisu kinamkata yule mnyama, damu inapotoka kwa force, Rasul anasema haijafika kwenye ardhi, lahu makani, ina mahali pake. Allah tabaraka wa taala aishaipokea. Waionaje hiyo? Unasubiri uambiwe na mganga uchinje? La. Wanazuoni wengine wakasema yule mwenye uwezo. Unashangaa dola iko wapi? Heshima hakuna. Ndugu zangu Waislamu, tuheshimu mamlaka pale inapokuwa imesimama sawa sawa. Mengi yalikuwa yanakwenda yako mazito. Allah tabaraka wa taala, hatusemi Samia, Allah amemwezesha. Kwa hiyo tushukuru neema hii. Pia wengi walikuwa ndani, leo hii tuko nje wengine. Hofu imeondoka katika taifa. Ni'matun min Allah tabaraka wa taala alaina, tulikumbuke hili. Hata mwenye upofu haambiwi tazama. Wengine wanasema kuna ya kuzungumza ili ututishetishe, wanaogopa kukamatwa. Tunazungumza yanayojiri na tuko karibu na wahusika. Hofu inaenea kila mahali, watu wanapotea. Leo rahma imeondoka katika safu za Uislamu. Nikimalizia mawaidha, kila mmoja anamwangalia mwenzake kwa uadui. Akitafutwa gaidi yule, akitafutwa gaidi yule. Hakuna huruma, hakuna utulivu, hakuna mapenzi. Chuki imegandamana baina yetu. Ya Allah, tusafishe na mambo haya, tuondoshe kero hizi, tusafishe kwa machafu haya. Wasallu ala nabiyikum alkarim kama amarana Allah tabaraka wa taala haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد. تقبل الله منا ومنكم وكل عام وأنتم بخير.
Ili
Kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.